Naiba, hata sikubeba. Vitu za maji zinabaki ni viti na mattress peke yake ndio zinawekwa kwa gari. Hii gari penye inapeleka vitu hatujui inapeleka wapi. Sasa naomba tu hata Kasongo pia mwenyewe atusaidie. Ruto, tunakulilia tafadhali, tunaomba tusaidie pia sisi. Tuache kukaa hivi venye tunakaa. Inakaa ni kama squatters na sisi masquatters. Haifai kudaiwa hivyo. Jua nini? Kama na deni yako unafaa kuniambia na deni yako, si ndio? Nipatie hata siku mbili tatu nne uniambiaje uko na deni yangu ndio niweze kukulipa. Na hizi sasa ukikuja abrupt hivi, haya si unatoa wengine kwa kazi, haya nyumba zinavunjwa. Haya hao vijana watoa hizi vitu hapa. Na ingekuwa NYS tungesemaje ni serikali inafanya hiyo kazi. Lakini sasa si NYS, hana vijana wametolewa KCC huko alafu haya kitu yako kiibiwe kipotea, haya utasaidikaje, utaipataje? Hawezi ipata tena. Kwa hivyo imepotea hivyo. Sakaja pia naache kutufinyilia. Na tunaomba tu wenyewe pia tusiasikie hata kilio chetu. Hizi nyumba ziko na wazazi wetu. Hata kama sikai na mzazi wangu hapa, lakini ziko na wazazi. Haya, kuna mwaka mama wengine kwa hizi manyumba. Hizi nyumba sio zinakaa hivi ati zamana. Kuna watu wagonjwa wanaishi kwa hizi manyumba. Sasa huyo mtu ukimtoa nje unataka aende wapi?
Mingi. Ndio tuko na maarrears, hatujakataa kulipa. Mwanzo the way they treat their tenants, hata kama mtu unamdai, kumletea goons, harassment kwa nyumba haifai. There is a polite way ya kuaddress deni. Kenya yenyewe iko na deni, mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? So mile kitu ningependa kuhimiza ama kuulizia maybe to our governor Sakaja, yeah? Kuna wakati hata yeye mwenyewe alienda akaongea about the issue ya hizi manyumba, akasema wakazi wa hapa wamekaa for 40 50 years, na hizi nyumba zinafaa either tuuziwe ama tupewe. When will it happen? Wataendelea kukamua ng'ombe ile imechoka kukamuliwa mpaka lini?
Wewe unaona ni process inaendelea ili wale watakuwa wameondolewa zipewe watu wengine ndio waweze.
Wanafurushwa kwa manyumba. Hiyo hatukubali. Sisi hata hatuna ubaya, tunaongea nao uniformed police wa county au tuna cooperate nao. Shida yetu kubwa ni magoon wale Sakaja ametuma, na hiyo hatutakubali. Hii mambo ya arrears ni ukweli, tuko na madeni, lakini we need to have an agreement. Tunafaa tupewe time. Hauwezi leta receipt jana unatuambia 24 hours ulipe 50% deni. Mtu ako na, for example, kuna mtu ako na deni ya 500,000. Sonko alipeana waiver. Nakumbuka alikuwa kanisa hapa Makongeni, akapeana waiver nyumba zote za county. Alisema badala pesa ipotee kwa corruption, wacha ajue pesa ilipotea, amesaidia wananchi. Akapeana waiver. Sasa hiyo waiver wa Madimples amekuja amerudisha, sasa ndo anadai watu. He has an interest in these houses, we know. Sasa hiyo ndo anatuhangaisha nayo na inatuuma sana. What we know, wa Madimples ako na interest na hizi nyumba. Kama ni ukweli angetaka watu walipe rent, angepeana grace period ya siku kadhaa ama hata mwezi. Hauwezi kuja jana usiku utuambie by 24 hours unafaa ulipe deni yako.
Jina langu ni Maina Geshoi. Mimi ni mtu anaishi hapa katika hii nyumba ya City Council kwa miaka 37 na.